Ukosefu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya umekuwa kidonda sugu na hata kuwapa maafisa usalama kibarua kigumu. Mashambulizi ya mara kwa mara na vita baina za ukoo ni miongoni mwa sababu wenyeji hapa Mandera kuishi kwa hofu. Lakini sasa viongozi wa kaunti hiyo kwa kushirikiana na maafisa wa usalama wanapanga kurejesha hali ya usalama, kwani imechangia kushuka kwa kiwango cha masomo katika kaunti ya Mandera.
The problem of security has only started the last couple of years in Mandera. In particularly Mandera North and Banisa. It's about 2 years old.
Kulingana na viongozi hao, kukomeshwa kwa usafirishaji wa silaha kwenye mpaka wa Kenya na Somalia na kurejeshwa kwa silaha haramu zenye kumilikiwa na raia ni mojawapo ya mbinu za kutafuta suluhu ya kudumu kwa visa vya uhalifu. Ni kupitia visa vya utovu wa usalama ambapo mtaala wa masomo katika kaunti ya Mandera imeathirika.
Many teachers in Northeastern Province wrote letters of transfer saying that our lives are in danger.
Tukiwa tumesalia kwenye masuala ya usalama, viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma wamelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu katika maeneo hayo na kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka kukabiliana nazo.
Takuwa pamoja na Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Wakizungumza katika eneo la Kamkuywa wakati wa mazishi ya afisa mmoja aliyeuawa kwa kupigwa risasi na majambazi wiki 2 zilizopita huko Kitale, viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa walisema bado serikali haijakabiliana vilivyo na ukosefu wa usalama kwenye maeneo hayo.
Tuwataka serikali hii iimarishe usalama katika taifa letu. Kwenye kaunti hii ya Bungoma kumekuwa na mauaji mengi sana.
Ikiwa serikali inashindwa kulinda maisha ya watu, then it has no business being called a government.
Katika muda wa mwezi mmoja, zaidi ya watu 15 wamepoteza maisha kwenye visa tofauti vya uhalifu katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia na kupelekea viongozi wa maeneo hayo kuitaka serikali kuongeza idadi ya maafisa wa polisi ili kukabiliana na usalama.
Takuwa pamoja na Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Ben Chumba, Citizen Nipashe.